Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteni jinsi ya kupika nyama laini sana ya kunyambuka ambayo inatumiwa katika kupika wali wa mandi. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji nyama. Nimetumia kifua cha kondoo ama unaweza kutumia sehemu yoyote ya nyama. Mafuta takribani vijiko 4 mpaka 5 vya kula. Manjano utatumia kijiko nusu kidogo. Kitunguusaumu na tangawizi kilichosagwa pamoja utatumia vijiko 2 vya kula. Paprika ya unga utatumia kijiko 1 cha kula na nusu. Pilipilimanga utatumia kijiko 1 kidogo. Chumvi kiasi chako. Beefmasala kijiko 1 cha kula, na mwisho kabisa utahitaji ndimu moja ama unaweza kutumia mbili ikiwa ndimu zako hazina maji mingi. Kwanza kabisa tutachanganya spices zetu. Katika kibakuli kidogo utaweka paprika ya unga kijiko 1 cha kula na nusu, beefmasala kijiko 1 cha kula, chumvi kijiko 1 cha kula, manjano ya unga kijiko 1 kidogo, pilipilimanga ya unga kijiko 1 kidogo, kitunguusaumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko 2 vya kula, mafuta takribani vijiko 3 mpaka 4 vya kula, na mwisho kabisa utakamulia ndimu yako na utachanganya kila kitu vizuri. Unaweza kuongeza viungo zaidi ikiwa utapendelea kama garamasala kijiko 1 cha kula, na utaendelea kuchanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na sasa tutakata nyama yetu ili viungo vipate kuingia ndani vizuri. Hakikisha umeosha nyama yako na umekausha nyama yako kwa kutumia kitchen towel ama kitambara ili maji yatoke, na utakata nyama yako kama unavyoona katika video. Na pia napendelea kudunga nyama yangu kama hivi ili viungo vipate kuingia na kukolea ndani vizuri. Ukishamaliza kukata nyama yako, na sasa tutapaka viungo vyetu katika nyama yetu. Hakikisha umekoleza nyama yako vizuri, usibakishe pahali popote. Ukishamaliza kukoleza viungo katika nyama yako, kisha utafunga nyama yako kwa kutumia foil paper na utaweka katika friji kwa masaa 5 ama zaidi ili viungo vipate kuzidi kukolea. Na baada ya masaa 5 nyama yangu imekolea vizuri, nitaifungua na sasa ni wakati wa kuchoma ama kuoka nyama yetu. Alafu nitachukua tray ya oven na kisha nitachukua aluminium foil kama hiyo, na nitaweka aluminium foil juu ya tray, na kisha nitachukua nyama yangu na nitaweka juu ya aluminium foil na nitafunika nyama yangu vizuri kama unavyoona katika video. Hii inasaidia wakati unapofunika nyama yako, lile vuke linaingia katika nyama na lile vuke linafanya nyama yako kuzidi kuwa laini.
Hakikisha oven yako ni moto kabla kuweka nyama yako. Kisha utachukua chombo ambacho kinaweza kuingia katika oven na utaweka maji kiasi kama unavyoona katika video. Haya maji yanasaidia wakati nyama yako inapopikika, vuke linaingia katika nyama na nyama inazidi kuwa laini. Na kisha utaweka nyama yako na utaoka kwa moto wa 180 kwa masaa 4.5 mpaka 5. Baada ya masaa 4.5 nyama yangu iko tayari. Nitaweka nyama yangu katika sinia na nitaifungua ili mupate kuona jinsi nyama yangu ilivyolainika. Utafungua nyama yako polepole na taratibu ili usipate kujichoma na vuke. Na kama unavyoona katika video, nyama yangu ni laini, laini sana mpaka mifupa yanajitoka yenyewe. Nitakata nyama yangu ili mupate kuona jinsi nyama inavyonyambuka. Na kama unavyoona katika video, nyama hii ni laini, laini sana na inanyambuka yenyewe. Yani nyama hii ni tamu, ni tamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa wali wa mandi, pilau, chipsi ama kitu chochote upendacho na enjoy nyama yako ya mandi. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine za nyama, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.